Bana, mambo vipi? Leo nimekuja kivingine kabisa, ni post date aliwata ni mwamba au sauti ya mwamba ambayo inaongea kutoka 255 Bongo Tanzania in somewhere in Tanzania. Kama unafahamu kwamba kazi yetu wana familia yetu ya media, kazi yetu aga ni ile ile from January to December, from morning to the next morning, from Monday to the next Monday. Kazi yetu aga ni ile ile, kuletea taarifa ambayo waga inakufanya uenjoy au tuseme uzidi kupanua wigo wa akili yako, au tuseme uzidi kuchanganua mambo mbalimbali ambayo wasanii wakizidi kuyafanya katika mitandao ya kijamii, au kujua ni events gani ambazo zimetendwa na watu au masehemu ambao unazidi kuwafuatilia au role model wako nisijue bana. Bana, mimi leo nimekuja na taarifa mpya ambayo leo tumeidaka kutoka mitandao ya kijamii bana, kupitia mitandao ya kijamii kwa maana social networks, ambako mtu mzima Harmonize ameamua bana. Kama unafahamu kwamba mtu mzima Harmonize ameamua bana kumrudisha au kumsamehe POSHQUEEN baada ya kosa ambalo alikuwa ametenda bana. Mwanzo katika session zilizopita tulikuwa tumeongelea kwamba ni tumeona mtu mzima Harmonize au wengine wanapenda kumuita Jeshi Tembo Konde Boy Mjeshi, ambaye alikuwa tuseme alikuwa amemfukuza, tuseme sio alikuwa amemshit kwa muda fulani hivi, au kimpira tunasema bana alikuwa amemkalisha bench mpenzi wake POSHQUEEN ambaye alikuwa amefanya kosa ambalo hatutorudia hapa kuzungumzia, kwa maana kwamba tuliongelea katika sessions zilizopita. Lakini bana Harmonize bana ameamua sasa kumsamehe ili warudiane, kwa maana kwamba ukizingatia kwamba yeye ametoa sababu za muhimu ambazo zilikuwa zimepelekea kwamba yeye amemfukuza, ambazo tuliziongelea katika sessions zilizopita, lakini tena tumeirudia tena kwa maana kwamba ameongelea sababu ambazo zimefanya sasa amsamehe. Yani kwa maana moja ni kwamba amesema wote ni wanadamu bana, mwanadamu bila kukosea bado hujakamilika hapo bana, sisi tumeumbiwa makosa kama unafahamu bana. Lakini mwingine, sababu nyingine ambayo alikuwa amesema ni kwamba ni kupitia ushawishi wa wazazi wake ambao alikuwa tayari amemtambulisha POSHQUEEN kwa wazazi wake, ndugu zake, baba yake au kwa mama Konde pamoja baba Konde, umeona, mzee Abdu pamoja na ndugu zake wajomba, shangazi na wengine ambao wako kule kijijini Tandahimba, umeona, kule Mtwara, the southern part of Tanzania, au sio bana, ambayo leo amemshawishi bana kwamba ni heri amrudie, kwa maana tayari walikuwa amemtambulisha kwa ukweni kule, kwa maana ndio maana akamshauri kwamba ni bora umrudishe. Hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo imemsukuma tena mtu mzima Harmonize aendelee kumpenda au kumzimia mtu mzima POSHQUEEN au mwanadada POSHQUEEN mwenye shape matata hapa 255, wengi tunafahamu hivyo. Lakini pia bana Harmonize kwa sababu nyingine ambayo ametoa ni kwamba ni wakati wa wasichana ambao ametembea nao, yani ni bado POSHQUEEN wa tofauti kidogo, yani kana amewazidi kidogo, kwa maana kwamba amewazidi yani mbali, kwa maana kwamba ana vitu ambavyo ni vya kitofauti tofauti na watu ambao alikuwa amewapenda au anatoka nao pale awali au hapo mwanzo pale. Naongea kina Sarah, mtu ambaye alikuwa amemsupport sana mpaka anakuja kutoboa kimaisha, pamoja na mwanadada wanamuita Kajala, I mean Kajala ya Frida Kajala ambaye au tuseme Masanja Kajala ambaye ni mama yake na Paula kama unavyofahamu bana. Lakini sababu nyingine ambayo ametoa ni kwamba licha ya mafanikio ambayo alikuwa amepata pale hapa hivi karibuni akiwa na ameanza kudate na mwanadada huyu, lakini mwanadada huyo amesema kwamba yeye ana mchango wa takriban yani 40% ya maendeleo yake, ambayo mambo yakiwa yanazidi kufanya vizuri, akiwa anazidi kulamba ubalozi mara ya Bukwama milioni, umeona, mara ya ubalozi wa tuseme Azania Bank, umeona. Yani ni mambo mbalimbali ambayo kwa anazidi kumsupport huyu mwanadada POSHYQUEEN, ambapo anakuja kufanya mambo yake yanazidi kutiki au yanazidi kufutisha kinoma noma, au sio bana? Hasa ngoma katika ngoma za hapa na pale, umeona ambayo akiwa anazidi kuwa vizuri kwa mtu mzima Harmonize bana, ameweka wazi kwamba shinikizo na faida, I mean, yani msukumo au force kubwa ilikuwa inatokea kwa mwanadada anamuita POSHYQUEEN, mtu ambaye na tofauti sana bana. Ameelezea sababu hizo ambazo alikuwa amezitaja hapo awali, umeona, kama nilivyowatajia kupitia mitandao ya kijamii, ambako amesema kwa maana sasa yani ni yuko serious na sio mambo ya kuigaiga wala kuiga kwa wasanii wengine au kutafuta trending za mitandaoni. Bana, hii ni serious kwamba ambao ameweka wazi kwamba hii ni serious, kwa maana kwamba hii ameweza kuwa kwamba hii tayari ni serious, kwa ndo maana sasa ameamua kumsamehe mpenzi wake POSHYQUEEN bana, kama unavyofahamu. Lakini mitandao ya kijamii ilikuwa inatoa comments za watu ambao walikuwa wanazidi kuziweka hewani hapa, nitakusomea na kuzirusha hewani hapa hapa sasa hivi kama mwanafamilia yetu, ambako watu walikuwa wanazidi kusema bana, umefanya jambo la maana, wengine wakasema ungemwacha, ungeenda wapi, haya bana, wewe ungeona. Lakini mwingine kasema kwamba jambo la busara sana kumrudia udem bana, haya bana, ila ni comments ambazo walikuwa wanazitoa. Huyu mwingine kasema big up sana mtu mzima Harmonize TZ jeshi Konde Boy, sawa bana. Bila shaka salamu zimemfikia au seme hizo comments zimemfikia popote alipo mtu mzima Harmonize TZ. Bana, na wewe nikuachie nafasi ya kutia comment yako kupitia YouTube channel yetu ya Media, ambako tutaisoma na kuiweka hewani hapa muda sio karibuni katika sessions zinazofuata, bila kukusahau kabisa, ambako utaziweka hewani na utazidi kuzisikia. Bana, utakuwa ukitia like au kushare au comment pamoja na kusubscribe katika channel yetu ya Media, utakuwa umetisha kinoma noma, au sio bana? Au utakuwa umetisha sana. Ila kwa wadau wetu ambao wanazidi kutufuatia bana, tunawapa big up sana na tunasema shout out sana kwa wanaozidi kufuatilia, na msisite kutufuatilia, endelee na moyo huo huo ambao tunatoa session mbalimbali ambazo zote ni za moto na zote zitaongelea taarifa ambazo zitazidi, ambazo utakuwa bado hujazidaka, yani kupitia mitandao ya kijamii. Yani inakuja inachimba kwa undani na tunakuelezea nini, wapi na imekuwaje na kwa nini, yani umeona nini kimetokea, wapi kimetokea, muda gani, saa ngapi, umeona inahusisha nani na nani, lakini kwa nini, na kupa na sababu. Bana, mimi sifike mbali, ila tutakutana kwa wakati mwingine hapa na sign out.